Halmashauri ya mji wa Handeni imepokea takriban milioni 260 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 13. Na ahadi yangu kwa Mheshimiwa Rais, hakuna mia shilingi itakayopotea katika swala zima la ujenzi. Fedha zote zitaelekezwa kuhakikisha kwamba madarasa yanakamilika, na kubwa zaidi kwa Handeni mjini, mbali na madarasa hayo tuliopewa, lakini tunajenga na ofisi ya mwalimu katikati, lakini na choo nyuma.
Watoto wetu wanapata adha kali ya kwenda umbali mrefu kutembea na kukutana na madhara ambao wasioyatarajia kama kubeba mimba za utotoni. Unakutana na kijana bodaboda anakwambia unaenda wapi? Anaenda shule, njoo upande. Utapanda kwa sababu unaenda umbali mrefu.
Tunatarajia tutapata shule ili tuwaokoe watoto wetu katika adha wanazozipata za kwenda umbali mrefu kutafuta masomo. Pia natoa shukrani sana kwa Mama Samia, naomba kazi yake iendelee, na muombea dua aendelee na kazi.
Sehemu hii itawasaidia wanafunzi takribani waliofanya mtihani, wanafunzi ambapo kuna shule ya msingi kwa Magome na shule ya msingi kwa Luwala. Kwa hiyo wanafunzi hao wanatarajiwa kuja kuanza hapa form 1 mwaka 2023. Kujengwa hii shule ikikamilika itapunguza utoro kwa kiasi kikubwa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.